Napenda kuwakumbusha kuwa mkutano huu umeandaliwa kwa lengo la kuweka mikakati ya utekelezaji wa afua za wazee kwa kuhakikisha kila mdau anashiriki kwa afua iliyopo katika eneo lake. Aidha, nisisitize kuhusu kuimarishwa kwa uratibu ili shughuli zinazotekelezwa ziweze kuwa na matokeo tarajiwa. Ninaamini kwamba mwisho wa kikao hiki sasa tutatoka na mpango kazi wa utekelezaji ambao utaainisha majukumu ya kila mdau kulingana na masuala na changamoto zilizoainishwa. Na solution hizi au masuala haya na changamoto hizi zijadiliwe katika mwelekeo wa dunia ya sasa. Yaani ufumbuzi wake pia uwe na vionjo vya tehama, vionjo vya teknolojia ya kisasa, vionjo vya kugusa jamii yetu mpaka mtoto mdogo kule. Uwe na vionjo vya ushirikishwaji wa wizara zote, ngazi zote. Lakini mpango huu uonekane unatekelezwa kwenye ngazi zote kivipi? Mfano nitoe hapa, natoa tu mfano na maelekezo kwenye swala zima la afya. Manake kama mtu mzee hana afya, hata hayo mambo mengine atakufa kwa malaria na pressure. Hata hayo mambo mengine tunayoyataka, sijui sera ya nini, sijui ya hifadhi, wala hata yaona. Sikashakufa sasa anaumwa. Haya nao sio mambo ya kutushinda. Nielekeze katika masuala mazima ya kuratibu huduma za afya kuanzia pale wizarani. Hebu tutoke na mwongozo kwenye lile dawati alilokuwa na ratibu mzee Mng'ong'o pale. Pale tuongezee mtu wa ustawi wa jamii mwenye knowledge ya maendeleo ya jamii, pia naye ashirikiane na daktari atakayeteuliwa kuratibu masuala ya wazee, lakini kuwe na muuguzi pale, wawe watatu. Ofisi ya Rais TAMISEMI na wenyewe watusaidie, kuwe na pea hiyo hiyo, daktari, muuguzi, ustawi wa jamii. Ukienda mkoani pale kwenye hizi timu zetu za afya za mikoa pale napo tupate watu watatu, daktari, muuguzi, ustawi wa jamii wapo. Kwenye timu za afya za halmashauri utampata daktari, utampata muuguzi, utampata ustawi wa jamii. Kwenye kituo chochote kikubwa tupate daktari, muuguzi na ustawi wa jamii wapo. Hii nchi imeshafanya kazi ya kupeleka hawa watu. Swala wamejipangaje? Kwa hiyo ukija kuangalia kuanzia kwenye kituo mpaka kwenye ngazi zote mpaka taifa utawapata hawa watu, ili huyu mzee akienda pale kwenye kituo cha kutibiwa, ikifika saa ya kufunga ripoti, hii secretariat ya watu watatu ituambie sisi tunatambua kwa umoja wetu wazee waliokuja hapa ni wazee kadhaa kufikia muda huu, waliolazwa ni hawa, waliorudi nyumbani ni hawa, daftari lao hili hapa, taarifa zao ziko hapa na simu zao. Huyu hana hata simu, lakini tunajua anakaa kwa sehemu fulani. Hawa waliolazwa wanaumwa kitu fulani, wanaendelea vizuri, chakula wamepata au hawajapata. Huyu hana uwezo kabisa, tufanyeje? Lakini huyu wa ustawi wa jamii atakapokuwa anafuatilia wenzake wanapomtibu na kumlaza na kumhudumia, yeye atakuwa anafanya masuala ya kiustawi wa jamii. Anakulaje huyu mzee, analalaje, ana nguo, hana nguo. Ile thinking ya kiuguzi, ya kidaktari na kiustawi wa jamii inakuwa iko pale, ripoti inafungwa. Ili mimi nikifika kwenye supervision, nikienda nikikuuliza nipe wazee waliohudumiwa mwezi huu, nione waliokuja pale. Lakini hata kaa huyu mzee anahangaika pale OPD ajue aingie chumba gani, yaweza ikawa madaktari ni wachache, lakini huyu mtu ambaye ni mratibu wa lilo eneo kwenye huu utatu atajua kwamba wazee wameshafika, wakifikaga wanaripotigi kwenye dawati hili hapa, alafu mimi ndo naangaliaga kama chumba hakipo nampeleka hapa na hapa na hapa, unampenyeza anaondoka mapema. Asa mzee anahangaika, hata hichi kidogo hatukiwezi, tutaweza sisi masera hayo sijui na maukatili na manini. Tuanze na hizi quick wins ili mzee huyu akienda kwenye vituo vya huduma za afya aenjoy kuanzia leo, maana wale waratibu wapo. Na wewe pale nani Dr. Msafiri umesema kalisimamie hili, kama ni tamko mimi nitatoa. Kuna mtu anakwambia nimeshindwa kufungua dirisha la wazee, la daktari na la dawa kwa sababu na upungufu wa watumishi. Sawa, mimi nakubali, tengeneza mazingira mbadala, yani hilo sio mwisho wa ajenda.